Ndugu wananchi, naomba niwaambie kwamba nyie ni wadau wakubwa kukomesha rushwa. Nyie ni wadau wakubwa kukomesha vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Na mjue hivyo kwamba ili nchi yetu isiwe na vitendo vya rushwa, isiwe na vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu, nyie mnapaswa sasa kufichua matendo haya, na pale mnapobaini peleka kwenye vyombo vyetu vinavyosimamia na kudhibiti matendo haya. Lakini tunataka pia mjikite katika kuzuia na kufichua vitendo vya ukosefu wa maadili. Endeleeni kutekeleza wajibu wenu katika kukabiliana na uvunjifu wa haki za binadamu na vile vitendo vya rushwa vinavyofanywa na watoa huduma katika sehemu mbalimbali. Mtanzania, usikubali kutoa rushwa popote unapopaswa kupewa huduma hiyo. Wewe ni Mtanzania, unalindwa na sheria za Tanzania za kupata huduma bure. Hospitali utapata huduma sahihi bila kutoa rushwa. Maeneo mengine yote utapata huduma bila kutoa rushwa. Kwa hiyo ndugu wananchi, jukumu hili natakiwa kila mmoja alibebe kwa mikono miwili na alisimamie na alitekeleze na upambane nayo pale ambako unaona kuna vitendo vyote vinavyoashiria madai ya rushwa na wengine kutoa rushwa, uvunjaji wa haki za binadamu pale ambako hakuna sababu ya kufanya hivyo. Tukio hili leo la maadhimisho haya ya kitaifa, mgeni rasmi ilikuwa awe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na majukumu yake mengi, amenituma kuja kumwakilisha. Pamoja na kunituma kuja kuwakilisha, amenipa salamu maalum ya maadhimisho haya, ambaye amesisitiza kwamba kila Mtanzania aone umuhimu wa kuendelea kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na vitendo vingine vya ukiukwaji wa haki za binadamu, na kwamba hilo ni jukumu letu sote wa Tanzania. Na kama tunataka rushwa iishe, ukiukwaji wa haki za binadamu uishe, lazima sote tuunganishe nguvu, tupambane dhidi ya wala rushwa, lakini tupambane dhidi ya wale wote wanaotenda kinyume cha haki za binadamu. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni adui wa maendeleo yetu. Rushwa anadhoofisha sheria tulizo nazo. Rushwa, huyu mla rushwa hafai kuwa katika jamii. Kila mmoja azingatie hayo. Tunapoyatamka haya, tunayaona kwa matendo haya yote yanaendana pamoja na mmomonyoko wa maadili katika jamii, mmomonyoko ambao una athari kubwa kwa misingi ya utawala bora ambayo miongoni mwake ni uadilifu na udhibiti wa rushwa. Misingi hii ikiteketereka itaathiri juhudi za kuleta maendeleo hapa nchini. Na kwa maana hiyo basi, taasisi zote za kijamii kianzia familia, dini, shule na wote ambao nimewaorodhesha pale mwanzo, endeleeni kuhimiza maadili mema ili kila mmoja wetu ashiriki kujenga utamaduni wa uwajibikaji na hatimaye kuwa na utendaji wa kiadilifu. Tunahitaji pia kuona kila mmoja akiringia kuwepo nchini kwake kwenye nchi isiyokuwa na rushwa na ufisadi. Upo usemi usemao kinga ni bora kuliko tiba, na katika mazingira haya sasa usemi huu ni halisi, kwani ni ukweli usiopingika kwa juhudi mzuri katika mapambano dhidi ya rushwa ni za kuzuia kuliko kusubiri madhara yatokee na kuanza kupambana. Pamoja na dhamira ya dhati ya serikali ya kuzuia maovu ndani ya jamii yetu, hususan rushwa, pasipo ushirikiano na wadau wote muhimu ikiwemo wananchi, haitaweza kushinda mapambano haya ambayo tunayaona kwenye eneo hili. Kwa hiyo basi, awamu ya 4 ya mkakati wa dira wa taifa dhidi ya rushwa itatoa elimu ya maadili na kuzuia vitendo vya rushwa kwa kushirikiana karibu na wadau wetu. Nimeelezwa kuwa mkakati ulioandaliwa nao mpango madhubuti wa ufuatiliaji na tathmini ambao umesheheni viashiria vitakavyosaidia katika kupima utekelezaji, navyo pia vimeonyeshwa kwenye mpango wetu. Kupitia mpango huo pia kila taasisi Inaweza kutumia nafasi hiyo kujipima na kubaini kama inatekeleza mikakati hiyo ipasavyo. Lakini pia hata kwa wananchi, ukishapitia kile kitabu utapata nafasi ya kujipima kama wewe Mtanzania umeshiriki vipi kupambana na rushwa wakati wote, kupambana dhidi ya wala rushwa wakati wote. Nitoe rai sasa ya ujumla jumla kwamba mkakati huu unakwenda kutufanya sasa tubaini vikwazo vilivyopo na kufanya maboresho pale ambapo inahitajika.